Mbona muonyeshe wewe uliyekaa naye? Muonyeshe haraka, muonyeshe, mwambie wewe. Riro, mbona wewe muonyeshe huyu pastor? Muonyeshe. Hutaki kumuonyesha? Hana roho au wewe huna? Na wewe muonyeshe sasa, kama yeye hataki muonyeshe, mwambie wewe roho. Mwambie roho. Roho. Shida si kwamba Mungu hataki mtajirike wewe na mmeo. Shida roho ya mumeo Mungu haielewi. Haielewi, haielewi. Basi tumezaliwa watoto 7, aliyetajirika mmoja. Shida sio yeye. Si kwamba ametafuta sana. Mbingu zimeshachunguza, zimegundua roho ya huyu ikitajirika. Hii tabu. Shida ni roho. Nitawatajia kesho sehemu inayofuata ya hapa. The excellence spirit and its component. And its what? Component. Vitu vinavyoiandama. Utajuaje kwenye familia yetu tuna mtu ambaye amebeba roho ya nini? Ya ubora. Roho ya nini? Kwamba tuko kanisani, kwenye kanisa letu hapa tuna wachungaji 15. Hivi katika hawa ni nani ana roho ya nini? Ama hiyo nisifundishe? Wachungaji, nifundishe hiyo? Mnaitaka? Tuko watu 500. Ni kweli kabisa tuko 500. Hivi wote tunaweza tukaenda Ikulu? Ni nani kati yetu aende? I will teach you tomorrow about that. Itakuwa saa 3 usiku leo kwenye streaming ya saa 3. Kama tuko kanisani sawa, lakini hawa watu wote tulioko kanisani, ni nani tumweke kwenye jiko? Na ni nani tumweke kwenye kusafisha magari? Na ni nani? Hatuangalii mikono aliyotuna, tunaangalia roho. Sio kwa sababu unafagia. Tunaangalia ulichokibeba, hiyo roho uliyobeba inasapoti mazingira kuwa safi. Unaweza ukasafisha na yasing'ale. Kana hujaiona nguo ulikuwa unaivaa wewe haupendezi, ukimpa mwingine akivaa inapendeza. Kwani nguo ndo nzuri? Roho iliyoko ndani ya yule mtu ndio inaifanya ing'are. Ufuatilia muone. Niliwahi kuwapa story kwamba siku moja ikitokea ukachukua manager, ukamchukua manager anayetunza kampuni kubwa, na ukachukua mlinzi anayekaa pale kuruhusu watu waende kwa nani? Ukamchukua yule mlinzi ukampromote, ukampa cheo aje awe manager. Ukamchukua manager yule yule ukampeleka wapi? Mlangoni awe mlinzi. Baada ya miezi 3 kampuni inakufa. Unajua inakuwaje? Kama manager akitoka ofisini akaja mlangoni pale, akaja wapi? Mlangoni. Wateja waliokuwa wanamtafuta manager wana uwezo kukomea wapi? Kumbuka manager sasa hivi ni mlinzi. Wanaweza akawa wanamuuliza, tulikuwa tunakutafuta wewe. Anambia hapana, cheo changu amepewa mwi. Wakiingia kwa mlinzi wakakuta majibu aliyoyataka kwa manager hayapo, hawarudi kabisa. Na hapa ndo wanaeleza makanisa yanafiaga hapo. Askofu, ukitaka kanisa life ulilolianzisha, zurura. Yaani miezi 3 huko kwenye ziara ya kupanda makanisa, kanisa la makao makuu halitakuwa. Kwa nini? Wanayemkuta kule sio mwanzilishi. Daniel chapter what? Daniel chapter what? We are talking about Daniel, the excellent spirit. Watakachokifanya, wataacha kuja kwa sababu manager hayupo tena wapi? Kitakachofuata baada ya miezi 2, mlinzi ataanza kuiba, kwa sababu walinzi wengi 90% akili zao wanawaza ataiba kompyuta kidogo, nyaya. Yani anaweza akatoka ofisini na waya tu. Waya. Baada ya miezi 3 mtakuta hata makompyuta hayapo, kwa sababu ile roho inayotunza vitu imeenda wapi? Mlangoni. Siku moja nilieleza Si kweli mnaona haya makanisa wachungaji wanasali yamejaa vumbi. Kwamba wachungaji hawana, shida sio wao. Shida ni roho iliyo juu. Mtu mmoja ananiambia, mbona bishop anagawa vitu vyote? Nigawe nisigawe, roho iliyo juu yangu ndo inatafuta vile, sio vilivyotoka eti. Sijui kama nasikika vizuri. Unanielewa brother? Unanisikia? Roho. Na ndio maana tunapokuwa tunatafuta watu wa kutawala, hatutafuti miili, tunatafuta roho. Hatutafuti elimu, tunatafuta. Sasa ninyi mnatafutaga elimu. Nimetoka hapa nao watoto kwenye gari nikaenda nao nikarudi nao. Sasa wao wanaweza akasema mchungaji ametusamehe. Nimesamehe roho tu. Najua wana vitu fulani ukivitengeneza piap piap piap, kesho hawa hawa wakatupa na hela ya kula. Vizuri tu. Inasema mazingira mengine hayakuwezekana mpaka roho ya ubora Daniel ikikaa juu ya ufalme, kila kitu kinazaliwa mara tatu. Kuna watu wanafikiri Yusufu kuwa juu ya nyumba ya Potifa alikaa pale kwa sababu ni mjuzi wa Biblia inasema na Potifa akatizama akaona kila alichokuwa kikigusa Yusufu kinafanyaje? Kinafanyika. Akasema ujinga. Kwa hiyo kama nataka mifugo nimweke juu ya mifugo, nimweke juu ya watu, nimweke juu ya vyakula, tuone kila. Na vitu vyote vikastawi. Akawaambia hakuna mkuu kuliko Yusufu. Akitoka Yusufu anafuata ni kitu kile kile alikifanya Farao. Baada ya Farao anafuata kitu alichokifuata Potifa ndicho alichokifanya Yusufu. Nani Farao? Nini maana yake? Kuna wakati mwingine hatujampa Msamaria uongozi kwa sababu ni Msamaria. Kuna viti vyeupe. Mbona wakati wa utawala wengine havikuwepo? Kwa sababu nafasi hiyo mwenye uwezo wa kuzaa hivyo yuko pale. Sasa wako watu wanafikiri tunawaita you are my friend kwa sababu tunawapenda. Kuwepo kwangu karibu, kuna kitu napata na kuna kitu unapata, na ni lazima nichunguze. Hello. Guse jirani yako mwambie, wewe uliye naye ulichunguza? Halafu akikupigia simu sema best I miss you. Ya karoka na kupita pita na kwenda na kwenda. Sio wewe, kilichoko ndani ndio kinakupita pita. Ghafla ulikuwa huwezi kupata karo za watoto. Kabla hujamjua huyu mtu kuna vitu ulikuwa viwezi, lakini baada ya kumjua unasota siku mbili, ghafla puu vinatokea. Roho ya ubora iko ndani ya huyo mtu. Na ndio maana wanaambia kuna watu wengine tuko nao si kwa sababu anatupa kitu, kwa sababu ya roho zao zinafungua marango, zinafungua njia, zinafungua vitu. Unajiuliza kwa nini Dario anamtaka Daniel juu? Anataka asipate hasara. Nini maana yake? Nikishakuita mke wangu, ghafla kanisa linazaliwa Mwanza. Ghafla kanisa linazaliwa Kenya. Tulikuwa kwenye gari, wa Kenya wanajikusanya wanakuja Miembe Saba. Unaweza mnafuatana sema hapana, tumegundua ndani yako tukikaa chini yako speed itaongezeka. Baba, sio chini ya mwili huu, sio chini ya mwili, ni chini ya ile roho. Haleluya. Hawa wajatoka Kakamega wakae, wapige tu macho ajaye moshi. Kuna kitu anakivuruga kwenye ulimwengu wa roho. Kadri anaposonga anavuruga. Anaelewa saa itafika nitawekwa juu, nitaitawala Kenya. Sauti ya Shangwe ikija Kenya, mimi ndo bosi wao, kwa sababu ya roho aliyoiangalia. Yesu ni magumu, anasema mfalme akaazimu kumweka juu yao kwa sababu roho bora. Biblia haijasema roho ya ubora, roho bora. Roho bora means in every aspect of life in Daniel we are compiled the better life. Kina mama watazaa, taifa litakaa kwa amani, kila naye litazama anatamani kuona maendeleo. Hajasema roho bora tu, roho ya ubora, roho bora. Why churches are dying? Kwa Kwani makanisa yanakufa? Kwa nini? Mnawaweka watu wrong kwenye nafasi right. You just find a position that is right. You put it there at the wrong person. And I've seen some women are married in a wrong man, but for them we are the right woman. They are crying day and night, asking the answer. But they don't know that they are joining the wrong person. And because they have children, they cannot go out. They tie themselves in a wrong person. They think they are married. You are not married, dear. You are in a wrong person. Go out and be potential. Be fruitive. Have it. You are just tying yourself in the wrong place. This is Darius, a Persian man. Ni Mpeshia, lakini ameshajua ndani ya Daniel kuna roho ambayo inaweza kusababisha kilimo. Akipita tu walio chini yake wanaogopa kuiba, kwa sababu anajua namna gani tutapitisha hesabu za serikali ambazo haziko sahihi. Tomorrow tutazungumza the economy of Tanzania and the elders and leaderships. Kesho tutazungumzia hii. Kwa nini CAG anasema tuna deni la trilioni 107, halafu stiri wabunge wanataka kutembelea ma V8? Nani atatutoa hapa? Tunataka mtu mwenye roho bora. Kwa tunamuomba Mungu atusaidie. Mama Samia, kama Mungu atamridhia akawa rais. Kwa sababu nimesikia watu wanasema Rais Samia mitano tena. Jamani, hiki ni kinyang'anyiro. Hii sio Oktoba au sio Disemba hii. Hii sio Septemba. Na Mama Samia, ngoja nikueleze, wasikuvimbishe kichwa. Huu ni wakati wako wa kumwambia Bwana, nikubali tena, nikubali tena. Usidanganywe na kelele. Mungu ana mipango mingi. Anaweza akaamka asubuhi akasema nimekukataa. Ukalala ukaamka umeparalyze, uchaguzi haufanyiki. Na ngoja niseme kama niliyeitwa, hii ni kitu nyingine. Hii ni kitu napata shida napoona watu wenye akili, wasomi, wabunge na mawaziri wanajinadi Mama Samia mitano tena. Bado Oktoba ni mbali. Ngoja niseme kama mtu wa rohoni, Oktoba ni mbali. Hey, alilala akiwa Magufuli, aliamka kitu marehemu. Sijajua kama nimesema kama mtu wa rohoni. Ngoja niseme kama aliyeitwa na Bwana. Unaweza ukaamini ya kwamba tutafika na mitano tena ukaiona. Nataka nikuthibitishie, kafuatilia mtangulizi wako. Kwani alifikisha miaka mitano? Oktoba imefika. Acheni kudanganya. Mwambie mama, watu wanaompenda tupo. Kila siku asubuhi inama, mwambie Baba, wewe ndo unayeweka wafalme, ndio unayeridhia watu. Niridhie, nilitawale taifa lako. Na ndani ya moyo wangu nimekusudia kuweka watu ambao watalilinda taifa hili, watailinda Tanzania. Msidanganye, msidanganyane. Hiyo mitano tena, mwenye naye ni aliyeridhiwa na Bwana. Sijui kama mnaelewa. Sijajua kama ninaongea na walioitwa na Yesu mlioko rohoni. Sikiliza niwaeleze. Sikiliza niwaeleze. Walitengeneza story ili Daniel asije kaingia ikulu. Wakamwandalia kesi ya uhaini ili afe kwenye nitasema kesho, nitasema kesho. Ay, nitasema kesho. Semeni amen. Nitasema tena, nitazungumza kidogo kwa sababu hii ni kitu ya kinabii. Biblia inasema walimkamata Daniel kwa sheria zao, wakisema anasema tutakinukisha, halafu baadaye wakampeleka Ukonga wakizani hata toka. Huwezi jua, simba wakamtapika. Sijaeleweka ninachokisema. Nasema tena, simba wakafanyaje? Simba wakafanyaje? Na Biblia inasema wakati anashushwa kwenda kwenye shimo, wale simba wakatega migongo. Mwanaume akarara pale. Siku ya kwanza kesi ya uchochezi, nyingine inafuata kesi ya uhaini. Simba wanaye hawamngati. Ai.
Kesho tutazungumza, mwambie jirani yako. Mwambie unamwona huyu mtu aliye mbele yako? Anaitwa mtu wa rohoni. Anataka azungumze na taifa hili. Kuna mambo mengine ngoja nikusaidie. Usikubali wanapokuambia mitano tena. Sema Bwana Yesu, nipe hiyo mitano. Wanadanganya na wafu ya tumbo. Nimesemaje? Nimesema Yesu akubariki. Amen. Simama tumshukuru Mungu, tukutane kesho. Wale wanaosema tuendelee kidogo, nyosha mikono. Kuna vitu vimefichwa hapa. Anasema naye Dario akafikiri ya kwamba taifa lisije likapata hasara tena. CAG anaeleza, mama unanilipa mshahara, Mheshimiwa Rais uishi milele, mshahara unanilipa, lakini kila ninapochunguza nimegundua kuna hasara. Kuna hasara. Tufanyeje CAG? Njia ndo hii. Lakini ukitaka kutekeleza, kwa sababu wewe ni Mheshimiwa Rais, walio chini yako hawa maliwali wameshaandaa mkakati wa kumuua nani? CAG. Kichera alitaka kulia. Asadi. Fuatilieni zile nani za CAG. Kuna wakati mwingine taifa linahitaji watu wazuri wa kuliambia. Watu ambao wanaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwanao kwa umri, ila ni mzee kukuzidi kiroho. Nimekuwako kabla ya. Naweza nikakushauri. Na niliwahi kusema, mwache niwashauri. Tanzania ni ya kwenu. Tunawahitaji wakuu watakaokaa pale ambao hawatasababisha hasara ya nchi yetu, watakaolimiti mabandari, watakaolimiti mbuga, watakaolimiti mito, watakaolimiti barabara na mahospitali. MCD, dawa zikipelekwa zitibu watu, sio ziishie kwenye mafamasi ya watu. Sijasema mimi, ni Biblia imeandika. Mimi kazi yangu ni kufasiri tu. Na kwa sababu mimi siko Israeli, na kwa sababu mimi siko Babeli, niko Tanzania, nafasiri Biblia kitanzania, sifasiri Biblia kiisraeli. Nani asipate hasara? Mheshimiwa Rais akaja akafanyaje? Akapigiwa kelele na wananchi. Na kwa sababu hiyo nataka nikushauri Mheshimiwa Rais, piga magoti, usiwakubali wanaokuambia mitano tena. Bado ni mbali sana. Oktoba, siku hiyo hiyo ya kura, siku hiyo ya kura ukawa kigugumizi. Unabisha nini? Alilala akiamini kesho yake atafurahia. Anaitwa nani? Belshaza. Usiku wa sherehe kiganja kikaandika mene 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 peresi na nini na tekeli. Kwani alikula? Asubuhi wakamuua. Tulikuwa naye mtu anaitwa Moringa Sokoine, alitoka Dodoma akiwa ni mzima, alivuka Morogoro. Kuna vitu vingine msiwe mnafikiri wafalme wetu, marais wetu hawana watu wanaowapenda. Tunawaombea, acheni kuwa mnadanganya. Just speak the truth. Tunawataka watu hawa walisuka mpango kabisa wamuue Daniel. We have to talk about it tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. Wenye mikono yao inayompenda Yesu, wanaoiombea Tanzania, nyanyua mikono. Sema kwa jina la Yesu, roho bora iweko ndani yangu, na ninaposimama kusaidia jamii, wanaonitazama wanipende. Kila aliyepanga mabaya, kisasi cha Bwana kimule, kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. I love you. Mpigie Yesu makofi. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Makoka aje hapa, atazungumza na ninyi mawili matatu, awasalimie. Baada hapo, kabla ya Makoka nimuite Dada Tuma na yeye awasalimie kidogo. Wale mlioko online mnaweza mka cut off, lakini hawa watu waje kwetu. Karibu sana. Alafu na kamke kangu kaje leo kasalimie watu kidogo. Kapo hapa.